بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo tunakianza kitabu kipya, kitabu Sala. Kitabu Sala kilichomo ndani ya kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar, kitabu cha Fiqh Al-Muyassar ambayo ni fiqhi iliyowepesishwa. Kuna kitabu Tahara, kuna kitabu Sala, kuna kitabu Al-Hajj na mengineyo. Kwa hiyo kitabu Tahara tulikimaliza, tulisoma mambo ya udhu, mambo ya maji, kwanza kabisa maji aina zake, tukasoma mambo ya hedhi, nifasi, tayammum, atayammumu na mengineyo. Kwa hiyo leo tutaingia kitabu kipya ambacho ni kitabu Sala kilichomo ndani ya kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar. Na kitabu hiki kina milango 15. Kina milango 15. Mlango wa kwanza ambao ni mlango tutakaosoma leo juu ya taarifu ya swala. Swala ni nini? Fadhila zake, uwajibu wa swala tano. Mlango wa pili, hukumu za adhana na iqama. Mlango wa tatu, nyakati za swala, mawaqitu swala. Mlango wa nne, sharti za swala na nguzo zake na vile vinavyoibatilisha swala na suna zake na yale yanayochukiza katika swala na hukumu ya mwenye kuacha kuswali. Mlango wa tano, swala za sunna. Mlango wa sita, kusujudu sajdatu sahwi, kusujudu sajdatu tilawa, sijida ya kisomo na sijida ya kushukuru. Mlango wa saba, swala ya jamaa. Mlango wa nane, hukumu za uimamu. Mlango wa tisa, swala za wenye nyudhuru, swala za wenye nyudhuru. Mlango wa 10, swala ya aljumaa. Mlango wa 11, swala ya vitani. Mlango wa 12, swala zaidi mbili, Eid al-Adha ambayo iko mbele yetu hapa na Eid al-Fitri. Mlango 13, swala ya kuomba mvua. Mlango wa 14, swala ya kukamatwa kwa jua au kwa mwezi. Mlango wa 15 na mwisho, swala ya jeneza na hukumu za mazishi. Milango 15 ipo katika kitabu swala. Tufahamiana vizuri eh? Tayib. Anasema kwa kuwa ni wengi wanawazuoni waliokaa wakatengeneza hiki kitabu, tunasema wanasema albabul awwal, mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza katika hiyo milango 15 iliyopo kwenye kitabu as-Sala. Wanasema rahmatullahi alaihim fi ta'rifi as-salati wa fadliha, katika kuitaarifisha swala, kuitaarifisha, kuifanyia taarifu Kuijulisha swala ni nini, taarifu katika lugha ya Kiarabu, taarif. Fi taarifi salati, katika kuitaarifisha swala na kuijuza kwa watu waijue, wa fadliha, na kubaini fadhila zake. Mlango huu unayahusu haya. Wa wujubi salawati alkhamsi, na kuonesha uwajibu wa swala tano. Rakam wahid, yani namba moja. Rakam wahid, taarifuha, taarifu yake swala. As-salatu lughatan ad-du'a, swala kilugha. Ukisema swala kilugha maana yake ni kuomba dua, ndiyo swala kilugha maana yake ni kuomba dua. Na dalili juu ya hilo, tunakwenda kumswalia maiti, tunakwenda kumswalia maiti, sio kwa maana tunamsujudia, tunamfanyia rukuu, tunamkalia tashahudi, tumwabudu yeye. Tumswalia maiti kwa maana twamuombea dua maiti, kwa kuwa swala kilugha ni kuomba dua, si ndio hivyo? Au watu hawasemi haya maneno, twenda kumswalia maiti, si wanasema? Naam, wanakusudia maana yake ya kilugha. Kwenye Qur'ani imekuja wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabrihi, katika suratu Tauba. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na wala usimswalie yeyote miongoni mwa watu wanafiki, kwa maana usimuombee dua, wala usisimame juu ya kaburi lake, kwa sababu wao wamemkufuru Allah na mtume wake. Sura At-Tauba. Wengine nataka tuwape namba za aya. Na akasema tena subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alayhim, chukua Muhammadi kutoka katika mali zao zaka, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ziwatoharishe na wewe uwatakase, wasalli alaihim, na waswalie Muhammad, waswalie hao unawachukulia zaka, wasalli alaihim, na waswalie. Inna salataka sakanun lahum, hakika ya swala zako ni tulizo la nafsi zao. Hutulizana wanapokuona wewe unawaombea dua, hufurahi na wanapenda hali hiyo, wewe uwaombee. Mahalu shahid, wasalli alaihim, waswalie, maana yake waombee dua. 103 ya surati Tauba, hii ya mwisho 103 ya surati Tauba. Wa shar'an, na kisharia, sio kilugha. Sasa tutoka kwenye lugha tuingia kwenye sharia, tukizungumza swala kisharia ni nini? Wa shar'an, na kisharia, ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin makhsusatin muftatahatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslimi. Kisharia tukisema sala ni ibada dhatu aqwalin, ina maneno maalum.
Dua kilugha haina maneno maalum. Naweza nikaomba maneno yoyote yatakayonijia katika kinywa changu. Lakini kwenye swala ni ibada yenye maneno maalum. Kwenye rukuu kuna maneno yake, usilete maneno mengine. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kwa wale ambao wamekikubali kipande cha wa bihamdihi, na kwa wale waliokikataa wanaishiria subhana rabbiyal azim, wako wamekidhoofisha kipande cha wa bihamdihi, na wapo wamekikubali katika wanawazuoni wa hadithi. Kwa hiyo haitofaa kusema mathalan ukamsabihi Allah au kaleta dhikri nyingine mahala hapa penye maneno maalum. Mfano ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wapi? Katika rukuu. Sio maneno yake haya. Ni swala ni ibada yenye maneno maalum kwenye vitendo vyake. Dhatu aqwalin, yenye maneno, yani maneno maalum. Wa af'alin, na matendo, yani matendo maalum, makhsusatin, maalum. Ukirukuu watu wanafahamu kwamba rukuu iko hivi, kwamba unashika magoti, unatanua vidole vyako vya mkono, mgongo wako unaunyoosha sawa sawa, kwa namna ambayo akija mtu kukumwagia maji juu ya mgongo, maji yale hayaanguki chini wala hayaanguki kwa mbele wala kwa nyuma, yametulizana, mgongo umenyooka. Ndivyo ilivyokuwa mgongo wa Mtume anaposujudu, anaporukuu sallallahu alaihi wasallam. Kichwa chako kinapotazamwa haisemwi kwamba kichwa kimeinama chini, wala haisemwi kwamba kichwa kimeinuka juu, kiko kati na kati. Yaani mtu akiambiwa hebu sifie kichwa chake yule, kisifie, hathubutu kusema kichwa kakinamisha yule, wala haiyumkiniki yeye kusema ameinua kichwa chake, kwa kuwa ukirukuu kichwa kinakuwa baina dhalika, baina ya chini na juu, kiko kati na kati, na unatazama sehemu ya kusujudia. Mikono imeshikana na mbavu? Mikono haishikani na mbavu za aliyerukuu, kwa maana hii rukuu ni rukuu maalumu. Juzi kati hapa kuna kipande cha kijivideo kijidogo kilikuwa cha rushwa kwenye baadhi ya magrupu, aoneshwa mtu anarukuu, yani kajitanua mara fanya mkono hivi, lakini uhalisia wa mambo si kwamba ni mtu anasali, ni mtu anataka kuwabeza wale ambao wanaporukuu hukaa ile rukuu ya kisunna, kwamba angalieni ya jamaa wanapopata tabu, mara afanye hivi, mikono iweke hivi, mgongo afanye hivi. Nani ameshakiona kipande hicho? Hakuna. Wanacheza shere na kufanya maskhara na mambo ya swala. Jambo la swala si jambo ambalo kwamba laruhusiwa kufanya maigizo. Haramu kufanya maigizo na swala. Acha kabisa maigizo ya swala. Hata kama walingania watu, usifanye maigizo na swala. Na hakuna ulinganizi katika masala ya maigizo. Hayo ni mambo ya wanaharakati na watu maizbi, ndio wanafanya tamthilia kama hizo na vitu kama hivyo. Hakuna mambo ya maigizo. Swala wewe fanya mchezo. Kwa hiyo ni ibada yenye maneno maalumu na matendo maalumu mahsus. Hivyo hatuwezi kumuona mtu akirukuu anageuza kichwa anaangalia juu, Anakigeuza kama anamtazama mtu kwa nyuma, rukuu yangu iniacheni. Tumwambia hapana, vitendo vyake ni maalum. Wala hatutoridhika kumwona mtu badala ya kukamata magoti wakati wa rukuu kashika muundi au kashika ugoko au kashika kwenye kongo mbili wakati wa rukuu. Tumwambia hapana, hii sio rukuu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wa mambo yote ya swala masahaba wametunukulia. Masahaba wamekuwa mithili ya kamera, kama vile ni kamera ikimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anapopita kwa masahaba twamuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muftatahatun bitakbiri, ibada hii hufunguliwa kwa takbira, hufunguliwa kwa takbira Allahu akbar, inaitwa takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia swala, na hakuna neno jengine litakalokaa sehemu hii ya takbira. Kwa maana asije mtu akasimama katika safu, imamu au maamuma ameingia katika sala, anatakiwa alete takbiratul ihram, hata kama amechelewa, akiingia tu alete takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha mfuate imamu. Masala kwamba imamu amesujudu, mimi ndo nimeingia, nipige takbira mbili au moja, tumwambia piga takbiratul ihram. Je, kwenda kule kuna takbira? Baadhi wamesema hivyo katika ulama, lakini sahihi piga takbiratul ihram, nenda chini. Haya yamesemwa na ahlul ilm, kwa kuwa ile takbira nyingine imeshapita, sio nafasi yake. Hii ya ihram ndiyo ya kuingia katika sala, na hakuna maneno mengine yatakayosimama nafasi hii, kwamba umeingia subhanallah ukaiacha takbiratul ihram ukaingia na tasbih au la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa kuwa maneno yake ni makhsus, matendo yake ni makhsus. Muhtatamatun bitaslim, ibada hii hutimu na hukamilika kwa kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ndiyo mwisho wake. Yaanza kwa takbira, yamalizika kwa salamu. Wanasema wayati tafsiluha fil abwabi taliyati insha Allah, na upambanuzi wake utakuja katika milango ijayo insha Allah. Hapa anaizungumzia taarifu tu, swala ni kitu gani. Kwa ni ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin makhsusatin muftatahatun bitakbir mukhtatamatun bitaslim. Hiyo taarifu ya swala ihifadhiwe kilugha na kisheria. Raqamu 2, namba 2, fadluha, ubora wake swala. Fadluha, ubora wake. Wanasema as-salatu min akidi arkani al-islam ba'da ash-shahadatayn. As-salatu, swala, min akidi arkani al-islam, ni miongoni mwa nguzo za Uislamu zenye msisitizo na mkokotezo mkubwa sana. Baada shahadatain, baada ya shahada mbili, shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hii ni nguzo katika nguzo tano. Kisha huja kusimamisha swala. Kwa Kwa umuhimu wake wanasema ulama, imekuwa ni ya pili kabla ya kutoa zaka, kabla ya kufunga Ramadhani, kabla ya kuhiji nyumba ya Allah tukufu. Bali hiya amudul Islam, bali sala ndiyo nguzo inayosimamisha jengo la Uislamu. Jengo lolote halisimame bila nguzo, na Uislamu wa mtu unasimama kwa nguzo ya swala. Kwa hiyo atakayeiangusha nguzo ya swala akaivunjilia mbali, ameangusha Uislamu wake. Dhahiri eh? Waqad faradaha Allahu ala nabiyihi, na sala hii ameifaradhisha Allah juu ya nabii wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lailatal mi'raji, katika usiku wa Mi'raj. Sala alipotaka Allah kuifaradhisha, alimpaisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwake yeye, akaondoa katika nguzo hii ya swala kiunganishi baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni nani? Jibril alayhi salam. Hakuwepo Jibril kipindi Rasul alayhi salatu wassalam anakabidhiwa na Mola wake swala 50. Ni nguzo pekee katika zile nguzo tano. Hamuoni kwamba jambo hilo lina umuhimu mkubwa? Hamuoni? Zaka kaja nayo Jibril alayhi salam, saum kashuka nayo Jibril alayhi salam, lakini kufaradhishwa kwa sala ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril hayupo. Aliporudi, sababu ameenda naye Jibril Rasul alayhi salatu wasalam mpaka sehemu ambayo ni kikomo chake. Jibril hapa haruhusiwi kuvuka, mwisho wako ni hapa Jibril. Kwa hiyo huko akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni dalili kwamba mtume ni bora kuliko Jibril alayhi salam. Kurudi akamhoji, umeambiwaje na Mola wako? Hajui Jibril alayhi salam, kanifaradhishia swala 50. Haya pia aliulizwa na Musa bin Imran alayhi salam. Musa akamrudisha Rasul, nenda kwa Allah muombe Mola wako akupunguzie, hawatoziweza hizo. Jalia kwamba Mtume sallam hakuchukua ushauri wa Musa akarudi nazo zile 50. Ingekuwaje mazingira ya swala 50? Leo zimebaki 5, lakini bado watu za wapiga chenga 5. Maswali ya alfajr mpaka uje swali ya dhuhuri, masaa kadhaa yamepita, ukafanya shughuli zako, mmeachiwa hapa mkafanya shughuli, Allah kawahurumia. Kinyume na hapa ingekuwa kila baada ya dakika kadhaa adhana yaadhiniwa. Wafika tu nyumbani waanza kula, wasikia adhana, warudi waache chakula, waingia ndani wapige tonge zako mbili tatu, wasikia adhana. Tungeweza jamani? Kwa alhamdulillah. Faradhaha Allahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ameifaradhisha Allah juu ya nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama lailatul mi'raj, katika usiku wa mi'raj, usiku mmoja tena ni sehemu katika usiku. Allah anaonesha miujiza yake. Katolewa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makkah akiwa katika hijri kwenye Kaaba pale kuna kama kijichumba hivi hakikuisha, kinaitwa hijri.
Kuna kama kiji ukuta kimepigwa nusu. Ukiangalia Kaaba unaona Kaaba pembe nne hii hapa, alafu mbele kuna kama ukijikuta hivi kimezunguka namna hii. Hiyo sehemu inaitwa Hijri. Kachukuliwa pale na Jibril alayhi salam. Kabla ya kuchukuliwa alipasuliwa kifua chake, akajazwa hekima, akajazwa kadha, akasafishwa moyo, ukarudishwa na Jibril na wenzake. Kisha katiwa kwenye Buraq, kampakia Buraq mpaka Baitul Maqdis Palestina. Allah kazihuisha nyoyo, akaekewa pale mitume na manabii, akawaswalisha. Hii ni dalili kwamba yeye ndiye mbora, na ukisikia Imamul Mursalin, imamu wa mitume, kawaswalisha Baitul Maqdis, na ni kiongozi wao. Kwa Ibrahimu, Nuhu, Musa, Harun, Dhulkifli, Shuaib, Lut, kadha alayhimus salam, wakasalishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha kutoka pale kwenda juu hakwenda na Buraq, kapaishwa Mi'raj, kapaishwa akaenda akapewa swala tano. Anasema Lailatul Mi'raj, usiku wa Mi'raji ni sehemu tena, sio usiku wote, ni sehemu tu. Yaani kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis sehemu ya usiku. Alafu aswalishi, atoke pale apande juu. Sababu baina ya mbingu na mbingu kuna miaka mia, kuna masafa ya miaka 500 mbingu na mbingu, masafa ya kutembea miaka 500. Upo hapo. Kwa hiyo aliporudi akawa anawahadithia watu hii habari, Makureishi wakawa ni wa kwanza kumpinga. Tena lile jambo likawafurahisha sana. Limewafurahishaje? Kwamba sisi tushapata maneno ya kusema. Nani atakayeamini kwamba eti Muhammad kiji sehemu cha usiku cha jana eti katoka hapa ambiwa kaenda Baitul Maqdis, mahala ambapo kwamba tutatumia sisi miezi. Yeye kaenda jana karudi jana, hiyo hiyo. Hili ndilo ambalo kwamba sisi tutalishika hili. Jamani, hamna habari? Hatuna. Mna habari? Muhammad kaja na mpya. Aambiwa Muhammad jana kaenda Baitul Maqdis. Akawa wanazieleza zile habari mpaka wengine wakawa walikuwa wameslimu wakaingiwa na mushkili. Abu Bakar alipoulizwa akamsadikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia haya, hebu tusifie Baitul Maqdis ikoje? Tusifie ikoje Baitul Maqdis? Akaletewa ile taswira yake pale pale. Akawa anazungumza kwa mujibu anaoyaona, kwa hivi mlango uko huku, kwa hivi, kwa hivi. Na njiani nimekutana na msafara wa Makureish wa kibiashara, unarudi utaingia hapa siku fulani. Almuhim, katika kipindi hicho cha Isra na Mi'raj kafardhishiwa swala tano. Wadhālika dalilun ala ahamiyatiha fi hayati almuslim, na huo ni ushahidi wa wazi juu ya umuhimu wake swala katika maisha ya Muislamu. Ni dalili ya wazi kabisa kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam amefaradhishiwa swala mbinguni. Waqad kana sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun faza'a ila as-salah, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama idha hazabahu amrun, kwa maana anaposibiwa na jambo, jambo limemsibu, shida, tatizo, dhiki, anakimbilia kuswali. Hii ni hadith ametaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud, na ameihasanisha al-Allamatu al-Albani kwamba ni hadithun hasan.
Katika Sahihul Jami' nambari 4703. وقد جاء في فضلها والحث عليها أحاديث كثيرة. وقد جاء في فضلها, na kwa hakika zimekuja katika kubainisha fadhila zake swala, walhathi alaiha, na himizo juu ya swala, ahadithu kathira, zimekuja hadithi nyingi. Minha, miongoni mwazo, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema as-salawatul khams, swala tano, al-fajr, al-dhuhr, al-asr, al-maghrib wal-isha, wal-jum'atu ila al-jum'ah, na swala ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa, wa ramadhanu ila ramadhana, na saumu ya Ramadhan, kufunga mpaka saumu ya Ramadhan, mukaffiratun lima bainahunna, hivi ni kafara ya madhambi yatakayotendwa baina yake. Maswali al-fajr, ukaswali al-dhuhur, ukaswali al-asr, ukaswali al-maghrib, kama kuna vijikosakosa umevifanya hapa vidogo vidogo katika madhambi madogo, hizi swala zako unazoziswali ni kafara, hufuta yale madhambi madogo madogo, vifutio hivi. Ijumaa unaokuja msikitini na Ijumaa unaokuja msikitini, Ijumaa unaokuja msikitini ni kafara ya madhambi baina ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa uliyoswali leo. Hapa katikati kuna mambo umeyafanya wewe, madhambi madogo madogo yanafutwa pia na zile Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na kufunga saumu ya Ramadhani mpaka saumu ya Ramadhani mwaka huu. Saumu mbili hizi ni kafara ya madhambi madogo yaliyotendwa katikati hapo. Mtume ameweka sharti alayhi salatu wassalam, akasema majtunibatil kabair, pale watu watakapojiepusha na madhambi makubwa. Na hii ni aya, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, katika juzuu ya walmuhsanat. Kama mtajiepusha na yale madhambi makubwa, aya 31 ya suratul Nisa, 31 suratul Nisa. Kama mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, tutakusameheni madhambi yenu madogo na tutakuingizeni mahala patukufu. Wa qawluhu, na kauli yake sallallahu alayhi wasallama, araaitum law an, hadithi ya kwanza amepokea Muslim, hii tulitaja amepokea Muslim. Anasema sallallahu alayhi wasallam, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, hebu nipeni habari, hebu niambieni nyinyi masahaba wangu, law anna nahran, lau kama mto, bibabi ahadikum, uko nje ya nyumba ya mmoja wenu, akifungua mlango tu anaona mto, yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marratin, anaoga katika mto huo kila siku mara tano, mara tano anaoga huyo kwa siku. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, utabaki wowote katika uchafu wake? Au katika uchafu wake kutabakia chochote? Takataka zake za mwili zitabaki? Kwa mazingira haya, kwamba mto uko nyumbani kwake, akifungua mlango anakuta mto, anaoga kwa siku mara tano, bado atabaki na uchafu huu wa mwili?
Qalu, wakajibu masahaba, la yabqa min daranihi shay, hakuna uchafu wa mwili wake utakaombakia. Mara tano. Sisi watu wanaoga kwa siku mara moja, wengi wao. Nadra umpate mtu aoge mara mbili, wakati wa asubuhi akitoka na wakati wa kurudi kabla ya kulala. Si ndio wanavyofanya hivi? Wengine mtu akapiga wiki haja ya gusa maji. Kweli si kweli? Wiki itokee kapatwa na janaba dharura, ndo ataoga. Sasa huyu anaoga mara tano kwa siku. Zile mara tano za kuoga ni swala tano za kujisafisha. Qala, akasema fadhalika mathalu salawati alkhams, huo ndio mfano wa swala tano kwa Muislamu na madhambi yake. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah hufuta kwa swala tano zake hizo madhambi. Hadith muttafaqun alayhi, kaipokea Bukhari na Muslim. Na hadithi kama alivyosema ni nyingi, hizi ni chache tu za wakilisha zile nyingi ambazo hakuzitaja, kama hadith aliyopokea al-Imam Ahmad katika Musnad na al-Imam An-Nasa'i, na ameisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih al-Jami' 3098. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waju'ilat qurratu aini fi as-salah, waju'ilat qurratu aini fi as-salah, nimejaliwa tulizo la jicho langu mimi hutulizana pale ninapoingia katika swala. Mtume anatulia kabisa, hilo humfurahisha anapoingia katika swala. Kwa hiyo ukiona wewe watu wanaswali alafu unaswali lakini moyo wako waumia, wajisikia tafrani, watakiwa ujipime imani yako, hasa ikiwa labda swala inarefushwa refushwa. Ushazoea swala zako zile za wanaziita swala za shasha, dakika 3 swala imekwisha. Hapo dakika 7 10 swala imekwisha. Umeshazoea ile swala, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hilo likawa la kukera, la kwamba swala inaswaliwa kwa kutulizana, kiungo baada ya kiungo kifike mahala pake, adhkari wazirejea rejea. Sio kwamba wewe unaswali zile adhkari wazisoma haraka haraka ili umwahi imamu, kwa kuwa imamu iko faster. Wewe unazisoma zile adhkari kwa wasaa, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Pia wapata fursa ya kuziongeza nyingine, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Likiwa hili la kukera, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika sala hutulizana jicho lake, hufurahi. Wewe waudhika. Ni watu wawili tofauti, anayefurahi na anayeudhika. Nani kigezo chako wewe unayemwiga? Ikiwa huyu unamwiga yeye anafurahi, wewe wachukia. Hiyo ni fadhila ya swala, kwamba humtuliza Mtume jicho sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika hadithi aliyotaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Imam Al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami' nambari 7892, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia muadhini Bilal, qum ya Bilal fa arihna bis-salah. Bilal, simama, njoo ututie rahani katika swala, yani njoo ukimu swala tuingie kwenye raha zetu. Fa arihna bis-salah, Qum ya Bilal fa arihna bis-salah, simama Bilal uje ututie rahani kwa swala. Kwa hiyo swala ilikuwa ni furaha yake na ni tulizo la nafsi yake na jicho lake. Na swala ni katika matendo yanayopendeza mno, mabora mbele ya Allah, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni yapi katika matendo yanapendeza mno mbele ya Allah? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala waqtiha, kuiswali sala katika wakati wake, hilo lapendeza mno mbele ya Allah. Qultu thumma ay, nikamuuliza kisha nini baada ya hilo? Qala, akasema thumma birrul walidain, kisha baada ya hilo ni kuwatendea wema wazazi wawili. Qultu thumma ayu, nikamuuliza kisha nini baada ya hilo? Qala thumma aljihadu fi sabilillah, kisha kupigana jihadi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akamalizia hadathani bihinna, amenihadithia hayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala istazadtuhu lazadani, na lau ningelimuomba ziada ya maswali angenipa ziada ya majawabu. Kwa hiyo hizo ni katika hadithi ambazo hubainisha kadhalik fadhila za swala.